When the security apparatus have information against any leader, and especially on incitement, this time round we are not taking it very kindly to anyone, and we are not going to be using kids' glove. We are not, we are going to be very hard on anyone who is trying to incite the country, because we know where we are, we know where we have been before, all of the way to the ICC. We will not allow our country to degenerate into anarchy and chaos.
Saa kadhaa baada ya serikali kushutumu kauli zake na kuzitaja kuwa uchochezi na zenye uwezo wa kusababisha asasi husika kumchukulia hatua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alijitokeza wazi wazi kujitetea akidai alinukuliwa visivyo.
This was a precautionary statement and not incitement. It is my civic duty as a leader to remind IEBC, all agencies and institutions charged with election management that they must deliver free, fair, verifiable and credible election.
Pia Gachagua alidai kulikuwa na njama ya kutatiza msafara wake katika eneo bunge la Gatanga mnamo Jumapili ambapo alikuwa amehudhuria ibada.
My team and I sought alternative routes as guided by the deployed security personnel, majority of whom are our supporters and opposed to what is going on.
Gachagua alisisitiza kwamba hajafanya kosa lolote la uhalifu. Utetezi wake unajiri huku baadhi ya viongozi wakimshutumu kuhusiana na matamshi yake wikendi iliyopita.
Mtakubali wagawanye Kenya? Mnakubali wagawanye Kenya? Wangapi wanasema hatutagawanya Kenya?
Hiyo maneno unasema it is bringing, it can tear this country into many places and many small places.
Huwezi kutisha kama hautapata hiyo kazi, mwingine atapata, Kenya itaungua.
Hapo awali msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura alikuwa amewaonya wanaotafuta umaarufu wa kisiasa kupitia mbinu ya uchochezi wa umma kujiandaa kukabiliwa kwa mujibu wa sheria. Yusuf Far, Darubini.